Amen. Thank you. Tunaweza sasa kusikiza neno la Mungu. Asanteni sana kwa wale wananisikiza all over the world. God bless you. Nitatumia lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu ili wale wanaweza sikia Kiswahili wanaweza kunisikia na Bwana atapata kuwabariki. Kwa hivyo tuko hapa leo kwa sababu ya neno la Bwana and I'm here to bless. Niko hapa kubariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Yohana 5 mstari wake wa kwanza mpaka wa 7. Najua kuna wale hata wako nje wananisikiza. Yohana ni 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma na hii lugha ya Kiingereza, but nitaongea na Kiswahili. Sometime later, Jesus went to Jerusalem for the feast of the Jews. Now, there is there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool was in Aramaic in called Bethesda, was called Bethesda, and which is surrounded by the five covered gates. Here a great number of disabled people used to lie, blind, lame, and paralyzed. One who was there and been invalid for 38 years. When Jesus saw him laying there, learning that he had been in this condition for a long time. Thank you. Thank you. Na usikae pande. Chukua kiti ukae hapo. The Bible says, he learned that he had been in this condition for a long time. He asked him, "Do you want to get well?" Jesus asked this man, "Do you want to get well?" Man answered, "Sir," invalid replied, "I have no one to help me into the pool. When the water is stirred, while I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Let us pray. Thank you, Jesus. I bless your word in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Bless your people as they hear your word. In Jesus' name. Biblia inasema kuna mtu alikuwa, the Bible says, Biblia inasema kulikuwa na kisima, na hiyo kisima every time malaika alikuwa anakuja kuponya watu. Asubuhi malaika alikuwa anatokea, na Biblia inasema na yule mtu alikuwa anaingia kwa hiyo maji akiwa wa kwanza, ndio alikuwa anapokea uponyaji. So there was a man, kuna mtu aliyekuwa hapa miaka 38 akiwa pale kwa ile kisima. Biblia inasema na Yesu akatembea mahali pale, alipokuta yule mtu akajua huyu mtu amekaa hapa muda mrefu, akamuuliza, mzee, unataka kupokea uponyaji?
Yesu akamwambia huyo mtu, jitwike godoro lako na uende nyumbani. Nataka kukufunza nini? Huyu mtu hakuwa anahitaji Mungu ili apokee uponyaji. Alikuwa anahitaji mtu, maana Yesu alikuwa Mungu na Yesu ni Mungu. Alipoongea na yeye akamuuliza, mzee, unataka kupokea uponyaji? Mzee alimjibu, nitapokea uponyaji aje na mimi sina mtu? Inamaanisha alikuwa ameelewa hapa kwa hii kisima Mungu ako pale. So I need somebody, ninahitaji mtu in order to help me, ninahitaji mtu ili anisaidie nipokee uponyaji. So huyu Yesu alipoelewa huyu mtu hana mtu wa kumsaidia, ndio Yesu aliintervene. Yesu hakuintervene kama Mungu, he intervened, aliingilia kama mwanadamu, akamwambia I am a man and I will help you to receive healing. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akamwambia mtu, jitwike godoro lako na uende nyumbani. So nataka kuhubiria siku ya leo nikikwambia wewe chenye unahitaji kwa maisha yako, Biblia inasema na Mungu anaitwa Emmanuel. Jina Emmanuel likigeuzwa ni Mungu pamoja nasi. Chenye unahitaji, maana uko na Mungu, unahitaji mtu. Na mimi nimetumwa na Mungu hapa mji wa Maua, hata wale wanaonisikiza wakiwa mbali, nikiwa mtu, Mungu amenituma ili lete msaada kwako, ili yale umekwama kwayo uweze maisha yako yaweze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Mungu amenituma mji huu, sio eti hakuna wahubiri, najua kuna wahubiri, lakini Mungu amenituma hapa ili maisha ya watu yapate kubadilika. Chenye unahitaji sio Mungu, maana Mungu ameshatumana, unahitaji mtu, na mimi ndio nimetumwa hapa ili nilete neno kwenu, watu wapokee uponyaji, viwete watembee, viziwi wasikie, wafu wafunguke, sasa watasa wapokee watoto kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu amenituma mji huu, uamini, uamini mahali ulipo ama usiamini, nimetuma mji huu ili watu wapate kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Kama uko mahali hapo unanisikiza, chenye unahitaji ni mtu. Mimi niko hapa kwa ajili yako na nimetumwa na Mungu kwa sababu yako, ili maisha yako yakapata kubadilika. Mungu amenituma ili wewe maisha yako yabadilike. Kornelio aliomba maombi, alipoomba maombi akatumiwa Pita, maana bila mtu yeye angeweza kusaidika. Hata kama yeye alikuwa mtu wa heshima, hata kama yeye alikuwa tajiri, alikuwa anahitaji mtu. Unahitaji mtu kwa maisha yako. I am here today because of you. Niko hapa kwa sababu yako katika jina la Yesu Kristo, ili maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa, nasema niko hapa. Wanaonisikiza dakika hii, those who are in me right now, I am here because of you. I am here. God has sent me in order to change your life completely. I am here. I am here. I am a God's messenger. Mimi nimetumwa na Mungu na mimi ni mtu nimetumwa na Mungu nikuconnect maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema Kornelio aliomba sana na kutoa sadaka, lakini chenye Mungu alifanya ni kumtumia mtu. Wakati Mungu alisikia maombi ya Daudi, alimtumia Samueli. Mungu, God cannot work without man. Mungu anafanya kazi kupitia mtu. Mungu anapotaka kutajirisha atakutumia watu wa kufanya na wao kazi. Ukiona Mungu amekutumia mtu mzuri, nataka kuambia watu wa Maua, watu wa Maua wamebarikiwa, maana mmetumiwa mtu. Nasema mmetumiwa mtu, na huyo mtu ndiye amekamata destiny yako, ndiye auconnect kulia tena. Kuna mwimbaji anasema cry no more, acknowledge God, he will do it again. Cry no more. I am here to say cry no more. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, I Nataka kuambia, God loves you. Mungu anakupenda. God loves you. I say God loves you. Wanaonisikiza wakiwa mbali, God loves you. Amenituma kwa ajili yako. Unahitaji mtu ili maisha yako yapate kubadilika. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na watu wanapaswa kusikia habari hii ili wapate kubadilika. Wacheni niwaambie, chenye unahitaji kwa maisha yako sio kingine, ni mtu. Hata kama kuna watu, you need a man of your destiny. Unajua shetani wana connect watu. Unaona unaungana na watu wabaya ndio waharibu maisha yako. Unaungana na watu wabaya, marafiki wale shetani anakuletea ni wabaya, ndio maisha yako yasibadilike. Hapana, mimi nimekuja leo, I disconnect you, nikate hao marafiki wabaya, I connect you with Jesus Christ of Nazareth in the name of the Lord and the Savior Jesus Christ. Believe him today, your heart, your life will change completely. Moyo wako, maisha yako yabadilike kabisa kupitia jina la Yesu takatifu. Ni vyema wa Kristo, mahali popote mlipo, mnaonisikiza dakika hii, muamini Yesu kama mwokozi wa maisha yenu na maisha yenu yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni sana. I want to pray for you wherever you are in the name of Jesus Christ. Viewers all over the world, I know you are listening to me right now. I was using our country language, Kiswahili. So I know you could not understand some languages or some words, but now you can understand me through prayer. I want to pray for you right now in the name of the Lord and Savior Jesus Christ. Father, thank you. In the mighty name of Jesus, I declare and I decree right now, in the mighty name of Jesus, I disconnect you. I disconnect you from evil friends and I connect you with Jesus Christ of Nazareth. I declare and I decree right now, in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ, I connect you with Jesus, God Himself. Let God Himself connect you right now. In the mighty name of Jesus, I declare and I decree right now, no more poverty, no more barrenness. I declare and I decree right now, in the mighty name of Jesus. If you are being right now, I cut off every sin, every demonic sin, I cut it off right now. In the mighty name of Jesus, I speak blessings wherever you are. I declare and I decree blessings. Wherever you are, receive blessings. I say wherever you are, receive blessings. I declare blessings in the name of Jesus. Wherever you are, receive blessings in the name of Jesus. Receive miracle. I say receive miracle. Wherever you are, receive miracle. All mahali popote ulipo and you are sick. Kama wewe ni mgonjwa, gusa mahali Yesu Kristo. Dakika hii. Maana unahitaji miujiza itendeke, gusa mahali pale. I want to pray for you right now. In the mighty name of Jesus Christ. Mahali popote unajihisi wewe ni mgonjwa dakika hii, gusa mahali pale. I declare and I decree healing right now. God is one and I release word of healing. Mungu ni neno, na nimeachilia neno la uponyaji kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nimeachilia neno la uponyaji. I say I release word of healing right now. Wherever you are, I say receive miracle. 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 In the name of the Lord and Savior Jesus Christ, I declare you are free. Even your business. Let me pray for the business people right now in the name of Jesus. I bless your work. The Bible says, I will bless the work of your hands. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sahihi, I want to bless your hands. Nimbless watoto wako. Nimbless uzao wa tumbo wako. Haya declare na decree. Maana Biblia inasema utabarikiwa hata uzao wa tumbo wako, wa tumbo yako itabarikiwa. Utabarikiwa ukiingia, utabarikiwa ukitoka. I want to speak blessing in the mighty name of Jesus. I speak blessing right now. I speak blessing right now. I speak blessing to your business. I open a new door in your life in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, na kuunganisha na Mungu aliye hai. I declare you are blessed in Jesus' name. Thank you. God bless you in Jesus' name. Thank you so much.